Bwana so kinyonge, imagine bwana, bado siku 3 tu uoane na mpenzi wako, alafu unamshuhudia na kuchiti na rafiki yako wa dhati kabisa. Ndo mchizi kilichomtokea. Aliimagine na kutulia yani, na kufreeze na kutuliza kichwa, akaamua ngoja tu niondoke, maana sina chaguo zingine, maana huyu ni rafiki yangu wa damu. Kwa hiyo akawa anasikia kama kuna michekecho fulani. Mwamba aliamua kuchukua farasi na kung'oa. Washikaji akaamua kutoka ndani na kuanza kumfukuzia mshikaji. Wakaita sana, lakini mwamba aliyatoka na kwenda paka mitaa ya baharini, akawa anawaza vibaya mno. Hivi kweli ndugu yangu wa dhati kabisa hivi ameamua kunchiti na mpenzi wangu kweli? Sio kweli. Akaamua kuvua pete yao ya uchumba na mpenzi wake, akaamua kuirusha pembezoni kabisa wa bahari. Akarudi nyumbani, mamake akawa anamwambia, vipi, unaenda wapi? Mbona unafanya vitu vya namna? Mama, naomba uniache. Yaani sasa kuna shida gani? Bado siku 3 tu ufunge ndoa. Mwamba akaamua kunyanyuka moja kwa moja kwenda kuchukua nguo zenyewe za harusi ambazo anatakiwa kufungia ndoa. Akafungua dirisha na moja kwa moja kuzitupa kabisa nje. Hahitaji kabisa masuala ya sherehe. Akamwambia, vipi? Imetokea kitu gani? Hebu tuambie. Kuna shida gani mwanangu? Imebaki siku 3 tu ili mfunge ndoa na mpenzi wake. Akumsikiliza kabisa mama yake. Akaamua kutoka ndani. Ona, hebu endelee na maandalizi. Huyu itakuwa tu hayupo sawa. Mwamba akaamua kukusanya nguo zake moja kwa moja akatoka ndani na kuchukua gari lake kama kuondoka. Sasa mchizi wake akaamua kuchukua gari na yeye aende akamfuate. Akamwambia, brother, wewe unanifuatia nini mzee? Wewe hujui kabisa yani kama yule ni mpenzi wangu na bado siku 3 tu nifunge naye. Brother, nitakuelezea kila kitu. Hauna chochote cha kunielezea ndugu yangu. Nimeona mwenyewe kwa macho yangu. Hakuna kwamba nimesimuliwa au la. Nimejionea mwenyewe. Yaani wewe unajua kabisa yule ni mke wangu. 3 days left. Tunahitajika tufunge ndoa, lakini ulichonifanyia sijapenda kabisa. Najua nimekufanyia hivi. Nisikilize basi na mimi hata dakika chache nikuelezee kitu gani ambacho kilichotokea. Unajua na vitu vingi hakuna. Kama kumpiga mongi ya ngumi. Akamwambia, bwana, nahitaji usinifuatilie kabisa, wewe ni ndugu yangu, tumecheza wote toka udogoni, lakini naomba usinifuatilie. Nimekuachia tu yule mwanamke. Mwamba akawa anaondoka, lakini akaamua da. Yaani udogoni tumecheza wote mshikaji wangu, tumefanya vitu vingi sana. Kwa hiyo mwamba akaonekana kumind vibaya mno, haamini kabisa ndugu yake kwa kitu ambacho alichomfanyia. Hasa kipindi anatembea na gari, mara ghafla akamgonga mbwa bidada mmoja hapo. Bidada akalia sana, akamwambia, umemfanyaje mbwa wangu jamani? Mwamba akaamua kumchukua yule mbwa, mbwa ameonekana amesizi kabisa chini. Akaamua haina shida, ngoja tumpeleke tu hospitali iliyo karibu hapa. Kwa hiyo mwamba akaamua kumnyanyua yule mbwa moja kwa moja kumpeleka mpaka mitaa hospitali. Basi dokta akaamua kumfanyia pale mapema sana ili amfanyie pale huduma. Kwa hiyo alimfanyia huduma pale nini bwana, jeraha lake liko vizuri sana na atapona. Kwa hiyo wote wakashusha pumzi moja kwa moja. Basi wakajuana pale, bwana, mimi naitwa Ana. Aha, chukua basi namba yangu, tutakutana mitaa kunywa kofi ili tupate hata kofi nini. Kwa upande wa pili huko mama mkwe, yani mama yake na mchizi, akawa anazidi kuandaa vitu vizuri vya gharama, maana kuna siku chache tu ambazo zinabidi zifanyike ndoa. Kwamba alipofika mitaa ile pale, bidada ghafla alionekana kumpusha, akamwambia, jamani, to uko sharp kiasi hichi. Basi mida fulani hivi ya kufunga sehemu hii hapa bidada, sehemu ambayo anafanyia kazi, akawa anatengeneza fresh. Na huyo bidada ndoto yake bwana kufungua restaurant yake. Kwa upande wa pili kumchizi bado anaendelea kumfukuzia sana yule bidada. Anampenda vibaya mno, na huyu bidada katika familia hii hapa ni hakitajiri, kwamba anahitaji kuolewa kwa sababu tu ya utajiri ambao alikuwa nao mchizi. Lakini sio kwamba anampenda wala nini. Anampenda sana mshikaji huyu hapa. Mshikaji akazidi kumwambia, bwana, yule mtu wako kashaondoka. Achana na hiyo ndoa. Wewe nikubali tu mimi. Mimi nipo hapa kwa ajili yako. Unadhani mimi nitaenda wapi? Nimeshakwambia subiri mambo yote yaisha yakamilike, tutaendelea. Bidada alirudi ndani na kuendelea kukagua nguo zake nini kila kitu. Basi bara zake upande wa pili kujaki alifuatwa na bara zake hivi. Kuna shida gani ndugu yangu? Bado siku 3 tu ufunge ndoa. Kuna kitu gani ambacho kinakupelekesha namna hii? Akamwambia, brother, hauwezi amini, yule mwanamke nilimkuta amenichiti. Basi brother yake akawa na neno, akaamua kumkumbatia mdogo wangu. Piga moyo konde, kuna mambo yatatokea vingi sana mazuri. Basi alimuinvite yule bibie moja kwa moja kumfuata, labda naweza akampropose ni mradi ufanye wote, yani kwamba wafanye hata ndoa ile ya muda mfupi, kwamba ya mkataba, ili mradi bibi akubali tu ili awe naye ile mambo, yani hataki kuua ile siku ya ndoa, yani siku ya ndoa ibaki vile vile, ila yeye ataenda na mwanamke mwingine tofauti. Basi bidada akamwambia, I swear, yani hauko serious. Naona kabisa haupo serious. Kweli serious. Yani wewe umekutana na mimi tu juzi, unahitaji mimi niwe mpenzi wako? Hebu toka kwa, sihitaji. Wewe unaniona mwanamke wa kawaida kiasi hicho eh? Basi bidada akaamua kufunga na kuamua kuondoka zake. Kwa upande wa pili, kwa preparation za ndoa nini zinaitika vibaya mno. Mwamba akiwa anapigiwa simu nini naongea kwa ile, nimekwambia vipi? Achana na mimi, sawa? Jiandaeni ndoa kwa kila kitu. Mimi nitakuja tu, msiwaze wala nini. Basi huku ndoa zinaendelea nini. Kwanza upande wa usiku yawa, bidada alionekana kwamba kuna watu walimvamia hivi huku na huku kwenye kuvuta huku na huku, anataka kumvamia kumkaba. Mara ghafla kuna rafiki yake mmoja hapo alifika pale. Anaye akaonekana kupambana pambana huku na huku, akamchoma mshikaji mmoja hapo kisu. Sasa akaonekana kuna kesi ambayo ilimbidi mwamba apelekwe mahakamani, lakini ile kesi ilihitaji hela nyingi sana ya kutosha ili mwamba aweze kutoka. Sasa bibia akawa anakumbuka kwamba kuna yule mwamba aliyompa ahadi kwamba yule mshikaji ni mtoto wa kishua sana. Basi akaamua kumfuata na moja kwa moja kumwelezea shida yake. Na mwamba akamwambia hivyo vyote ni vya kawaida sana. We kubali tu kufunga ndoa na mimi ya mkataba, alafu mambo mengine yote mimi nitayaclear, yote yapo chini yangu. We kubali, leo hii hapa tutoke hapa moja kwa moja. Ndoa yote kila kitu ishaandaliwa. Basi bibi akaamua kukubali, no way out, amkubalie mchizi ili mradi atoke ili mambo yake yaende sawa. Basi akakubali pale moja kwa moja kwamba akachukua gari na moja kwa moja akaamua kuondoka na yule bibi. Bibi akawa anaaga pale nyumbani kwake. Sasa upande wa huku ndoa ndo siku yake ndo leo hii hapa, na mchizi anakuja na mwanamke mwingine tofauti na huyu bidada akiwa amejiandaa vizuri kabisa, lakini yule mwamba ambaye alikuwa anachiti naye analia vibaya mno, maana anampenda sana huyu mpenzi. Basi mwamba akawa amefika siku ya ndoa hivi hapa, akaona so amazing, umependeza sana bibie, yani sikuamini kabisa utakuwa mzuri kiasi hiki. Basi mwamba akaamua kudondoka na gari mpaka mitaa ile pale. Bidada alifurahi sana akaona kwamba mpenzi wake amefika, lakini mwamba akawa anakumbuka matukio mengi sana, akimwambia wewe, I swear, yani unahisi mimi nitakuja hapa kukuoa wewe? Kimoyo moja akawa anazungumza, akaamua kumfungulia malkia wake sasa ambaye amekuja naye kutoka naye mjini. Watu wote kwanza wakashangaa, mpaka bla zake kwanza akawa anajiuliza, na baba mkwe pia akawa anajiuliza, huyu vipi huyu, mbona amekuja na mwanamke mwingine, kimetokeaje bana eh? Bwana, imekuwaje Jackie? Imekuwaje mpaka umekuja? Huyu ndo mwanamke ambaye nimekuja kufunga naye ndoa hapa. Huyo mwingine simtambui. Baba mkwe akaja kusogea. Ambaye hebu nielezee vizuri kabisa. Naona unanichanganya kabisa, unataka kuniharibia familia yangu. Eh? Hebu nielezee vizuri, ilikuwaje kuwaje? Mbona umekuja na mwanamke mwingine tofauti? Na unajua kabisa unahitajika kufunga ndoa na mtoto wangu, eh? Wewe hivi mtoto wenu hajawaelezea chochote? Akamwambia wewe bibi, hivi upo tayari kabisa mwanamke mwenzako leo hii nishajiandaa kufunga ndoa, alafu unakuja kuniharibia? Hivi kweli kabisa unionee huruma eh? Yaani siku yangu ya ndoa unataka kuja kuiharibu kwa ajili tu ya pesa. Basi yule bidada ambaye aitwa Yana akaamua kuondoka, mwamba akamfuata akamwambia, please kubali kila kitu nilichokwambia. Yule pale alinichiti na ndio maana nimeamua kumfanyia. Basi yule dada alivyosikia kwamba mwamba alimchiti, basi akaamua kurudi na akarudi kwa comfortable. Akamwambia bwana, mimi wewe sikutaki na uendani na mimi. Akaamua kumlamba kibao. Mwamba bidada sasa ambaye aitwa Yana akaonekana kama kudoubt hivi. Lisa akawa analia pale, akamwambia hivi, mimi hata ufanyeje mimi siwezi kukuoa wewe. Basi bidada iliishia ile pale. Kwa hiyo akaonekana kwamba amekosa mwanaume kwa jinsi ile pale, kwamba tamaa zake ambazo zilizokuwa zinataka kumpeleka kwa huyu mchizi na zikaferi kabisa hapo. Bwana, usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment ili kuendelea kupata movie kali na zilizobomba kupitia GBBY24 ili kuwa mwanafamilia na upate na uenjoy siku yako.